Madamu sote ni Waislamu na maimamu wametofautiana. Alimamu Shafii, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimezuru kaburi lake Misri, amezuru Misri Imam Shafii. Nimekwenda Misri, nimezuru kaburi lake Sheikh Yusuf anajua. Na tulipokuwa Misri katika kozi ya maimamu tulipelekwa kumwona Firaun. Firaun pia nimemuona kwa macho Firaun. Fahashara fanada faqala ana rabbukum, nimemuona. Bwana mmoja mrefu ametoka katika mtumbwi hivi, laanatullahi alayhi, watu wanamkojolea macho tu, mfedheheka fi dunia wal akhirah. Al-Imam Shafi'i kabla yake watu kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kumzuru Imam Shafi'i, mwanachuoni mkubwa, alim min ulama al-muslimin, wanafunzi wake na Imam Nawawi watu wakubwa kweli kweli, yani kwa bahar. Al-Imam Shafi'i katofautiana na mwanafunzi wake Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Ahmad bin Hanbal akimpenda sana Imam Shafi'i. Hata kuna baadhi ya vijana wa kisalafia wanatofautiana na maulama wao, wanakwambia maulama wanasema ukiswali katika msikiti wa kunuti, imamu wa kunuti na wewe kunuti. Ila na hao vijana wa kisalafi wakifika msikiti wa kunuti, wakati Allahumma hadina faman hadina, wanakaa kimya, wanakaa kiasi tu hivi. Wanakosea. Maulama zao hawajawafundisha hivyo. Maadamu umeswali katika msikiti wa kunuti na wewe leta kunuti, wala kunuti haiharibu swala. Kwa wasia wangu ndugu Waislamu hapa Kibaoni na mahala pengine, Waislamu tupendane, tushirikiane, tusaidiane. Nguvu zetu zimo katika umoja wetu. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tanaza'u, wala tanaza'u, Waislamu msizozane, fatafshalu, mtaharibikiwa, watadhhaba rihukum, na mtapoteza nguvu zenu. Nguvu za Uislamu zipo katika umoja wao. Yale ambao tunatofautiana, kila mmoja mtaka udhuru mwenzake. Basi mimi nafanya haya, nimeridhika na hoja za upande huu, endelea. Na mimi nafanya haya, acha niyafanye haya, nimeridhika na hoja za upande huu. Pana ugomvi hapa? Hapana ugomvi. Nimeridhika na hoja za kusoma maulidi, ndio maana nasoma maulidi. Wewe hujaridhika na hoja hizi, basi tusigombane ndugu yangu, wewe usisome, acha mimi nisome. Kwa kumalizia, siku moja msikiti wa Bongoni kulikuwa na khitma. Sasa kulikuwa kuna wa muhayya, kulikuwa kuna chakula. Akaja kijana mmoja wa kisalafi ana njaa, akala, akaambiwa na mtu mmoja, lakini wali wa khitima huo. Usimwambie hivyo, njaa hiyo, njaa haina usalafi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.